Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kama walivyokwisha kusema ndugu mtangazaji ya kwamba walikuwa wamenimisi na mimi nimewamisi sana, kuanzia mtangazaji mpaka wasikilizaji wote.
Amen. Amen.
Karibuni sana, tutafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka ule wa 20, ambao tuna mada inayosema silaha sita za Mkristo.
Amen.
Katika somo letu la leo tutakuwa na mambo mengi ya kutembea nayo pale. Ni mawili makuu, lakini tutaweka mchanganuo zaidi, tutachimbua neno kwa undani ili tuelewe kwamba Mungu anasema nini katika neno hili.
Amen.
Anamtumia Paulo kuzungumza na Waefeso. Watu wa Efeso wanapewa ujumbe wa neno la Mungu, jinsi ya kuishi katika maisha haya ya dunia tunayoishi ya kupigana vita za kiroho. Ndilo tunayoenda kuangalia leo na itatusaidia sana. Nikuombe sana mtu wa Mungu, kama una kalamu na karatasi ni vizuri ukaandika baadhi ya hizi silaha, zitakusaidia sana, zitakusaidia kwa sababu Mkristo yoyote anatakiwa afahamu hizi silaha sita, aweze kutembea nazo kwa ajili ya kumshinda shetani.
Amen.
Sasa tukiangalia tunaona kabisa hata Paulo mwenyewe alikuwa akizungumzia mwenendo wa maisha ya Mkristo. Ukiangalia mstari ule sura ya 6 wa Efeso mstari wa 10 mpaka 18, ndio mambo ambayo yamejaa pale. Anazungumzia kwamba huwezi kuishi maisha ya Kikristo kama utaepuka maisha ya vita ya kiroho. Sasa tunaona umuhimu wa hichi kifungu kwamba kinatufaa sana, hasa maisha tunayoishi sasa, kwa sababu vita za kiroho zipo. Cha msingi ni kujua kwamba wewe uvae silaha gani basi ili uweze kupingana nazo au uweze kuzishinda. Tunaona kwamba tutakuwa na mawazo mawili, mambo makuu ya kutembea nayo, ambalo jambo la kwanza tutakaloliangalia siku ya leo ni mambo manne muhimu ambayo Mkristo anapaswa kuyafanya. Na haya tutayapata kutoka mstari wa 10 mpaka wa 13.
Amen. Amen.
Sasa lile jambo la pili litakuwa ni silaha sita za Mkristo, ambao itatoka katika ule mstari wa 14 mpaka mstari wa 20.
Amen.
Sasa tunaangalia kwamba tukienda moja kwa moja kuangalia jambo letu la kwanza ambalo linasema mambo manne muhimu. Twende tusome neno la Mungu tuone kwamba neno la Mungu linatuambia nini. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Neno la Mungu linasema, hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme, ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni katika kujifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa njia ya imani, kwa injili ya imani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho Mtakatifu wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa silaha zote maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa utayari ile siri ya Injili. Mstari wa 20, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi pasavyo kunena.
Sasa tunaangalia kwamba lile jambo letu la kwanza, mambo manne muhimu, linatoka mstari wa 10 mpaka wa 13. Tunaona kwamba neno letu linaanza na neno hatimaye. Sasa tukiangalia hili neno linaonyesha muunganiko wa somo muhimu, mwenendo wa maisha ya Kikristo na somo muhimu kuhusu vita ya kiroho.
Yes. Mm.
Yaani hutaweza kuishi maisha ya mwenendo sahihi na maisha ya Kikristo kama utaweza kuepuka vita za kiroho.
Yes.
Lazima ujitambue kuwa wewe ni askari kwenye jeshi la Bwana na uamue kuingia vitani
Yes.
katika majeshi ya yule mwovu. Kwa maana hapa anaposema hatimaye, ina maana kwamba mzidi kuwa hodari, hatimaye mzidi kuwa hodari.
Amen.
Yaani muda sasa umefika wa kuwa hodari. Na unakuwaje hodari? Huu ni mstari wa 10 unasema kwamba uwe hodari katika Bwana na katika kuweza wa nguvu zake. Unapokuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake, uhodari ni nini? Tunaona kwamba hata katika majeshi, jeshi la polisi au wanajeshi wanapewa wale wanajeshi wapya wanapewa jinsi ya kuwa hodari katika ule wanajeshi.
Amen. Yes.
Sasa sisi ni jeshi la Mungu. Kwa hiyo unapoamua kwamba wewe unataka upigane vita ya kiroho, lazima kwanza ujue kwamba unatakiwa uwe hodari.
Mm. Amen.
Kuwa hodari maanake usiwe na uoga wa aina yoyote.
Amen.
Ujaze huo hodari katika Mungu.
Amen.
Na huo hodari katika Mungu utajazwaje? Ni kwa kusoma neno na kumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Basi wewe utakuwa ni hodari, utajazwa. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana ukivaa silaha zote ambazo ndio silaha tutaenda kuziangalia ni silaha gani za kuvaa. Ukizivaa hizi silaha una uwezo wa kumshinda shetani 100%.
Amen. Amen.
Utamshinda shetani kwa sababu hizi silaha unazovaa anazozitamka hapa ni silaha za Mungu. Anasema silaha za Mungu mpate kupigana, kuzipinga hila za shetani.
Amen.
Hazitokuwa na nguvu kwetu.
Amen.
Utakapokuwa umevaa hizi silaha, nguvu za shetani hazina mamlaka kwako. Huu mstari wa 12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Vita zetu sisi sio juu ya nyama wala mwili wala damu, ni juu ya vita za kiroho za ulimwengu wa giza. Sasa ulimwengu wa giza, mapambano yake yanapiga utu wa ndani, hayapigi huu utu wa nje.
Mm. Yes.
Sasa utu wa ndani, ulimwengu wa roho unaangalia ule ukubwa wa utu wako wa ndani, kile kitu ambacho Mungu amekubebesha, ndiyo mashambulizi yanakuja kulingana na ule utu wako wa ndani.
Yes.
Kwa mfano, unaweza ukajiangalia ukasema mimi bado ni mdogo sana, umri wangu, miaka yangu labda ni 20 au 25, mbona napata vita kubwa sana ambayo naona kama haistahili, sina chochote, sijawa labda na mali na nini.
Amen. Mm. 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 Yes.
Lakini ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa roho unaangalia ulimwengu wa roho nafsi kwa nafsi.
Yes.
Kwa hiyo anaona ule ukubwa ambao Mungu amekuwekea ndani yako. Kwa hiyo uhakikishe kwamba vita itakuja kubwa kulingana na utu wako wa ndani, jinsi ambavyo Mungu alivyokuandaa wewe na kile alichokubebesha.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta unapita kwenye mambo mazito sana, lakini unajiona wewe kama ni mtu wa kawaida.
Yes. Mm.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Yes. Mm.
Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yako, na hicho ndio kinashambuliwa kwa uzito wa uadui wa kiwango cha juu.
Amen. Amen.
Sasa ndio maana leo tunaona kwamba tuna mada inayosema silaha sita za Mkristo. Kwa maana hizi silaha zitakusaidia wewe kuweza kupambana na hizo nguvu ambazo zinakujia kwa kiwango cha juu.
Mm. Amen.
Utakapozifahamu hizi silaha sita zitakufanya wewe uwe imara. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho mapambano yatakuwa ni sawa na wewe utashinda, kwa sababu wewe unatumia silaha hizi za Mungu.
Amen. Amen.
Sasa tunaona kwamba ukiangalia huu mstari wa 13 anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Kumbe tunaona kwamba kuna siku ya uovu.
Mm.
Kuna siku hizi ambazo tunaishi kawaida, maisha ya kawaida, lakini kumbe kuna siku ya uovu.
Yes.
Siku ya uovu ni siku ya mashambulizi.
Mm.
Yaani ulimwengu wa roho katika vita wana tageti zao kabisa.
Yes.
Sisi Wakristo tuna ile tabia ya kusema kwamba tunasubiri Jumapili.
Yes.
Sasa unasubiri Jumapili ndio unachukua Biblia unaenda kanisani.
Mm.
Lakini hauna maombi ya kukesha, hauna maombi ya kuomba ya kila wakati, asubuhi, jioni na wapi.
Mm. Mm.
Wewe unasubiri siku moja.
Yes.
Katika ulimwengu wa roho kwenye vita, muda wote ni muda wa mashambulizi.
Yes.
Sasa hapa anasisitiza kabisa kwamba kuna siku ya uovu ambayo hiyo siku mashambulizi yake ni makubwa zaidi.
Mm.
Sasa yanakukuta wewe hujajipanga, kwa sababu akili yako na mawazo yako imesema kwamba ni mpaka nitakapoenda kanisani Jumapili.
Yes. Mm.
Sasa utashambuliwa na utapigwa. Sasa huu mstari wa 14 anasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii. Hapa katika kufunga kweli, hapa tunaona silaha ya kwanza. Ndio tunaanza kuipata silaha ya kwanza.
Mm.
Silaha ya kwanza ni kweli.
Yes.
Unapokuwa mkweli mbele za Mungu na mbele za wanadamu, uwe mkweli katika maombi, uwe mkweli katika kufunga kwako, uwe mkweli. Hiyo ni silaha ya kwanza ambayo utakuwa ume. Sasa tunaona kwamba watu wengi hawapendi kukesha wakiomba, watu wengi hawapendi kuvaa huo uhodari, watu wengi hawapendi kufanya maombi mara kwa mara. Ndio hivyo kwamba tunajiwekea siku maalum ya kuweza kufanya maombi, lakini tunajisahau kwamba hii siku ya uovu inatakiwa itukute tukiwa kamili, tukiwa na hizi silaha ambayo tumeanza kuzungumza. Silaha ya kwanza kwamba ni kweli, na hii kweli inatoka kwa Yesu mwenyewe.
Amen.
Peke yako huwezi kuwa mkweli. Sasa tunaona hapa anasema kwamba basi simameni, mstari wa 14, basi simameni mmejifunga kweli. Hiyo mstari wa 14 tulishasoma. Anasema mstari wa 15, na kufungiwa miguu yenu, na kufungiwa miguu utayari tupatapo kwa njia, kwa injili ya imani. Hapa kuna swala la pili ambalo tunaliona hapa, kuwa tayari.
Yes.
Utayari.
Mm.
Unajua, mnaweza mkasema kanisani kwamba tunataka tuombe au kwenye vikundi tunataka uombee swala fulani, lakini utayari, je, watu wanao huo utayari?
Yes. Yes.
Au mnaambiana tu, mnaridhika kwamba tayari jamani, tumeambiana zoni fulani tutaomba kitu fulani, lakini ukweli kwamba nusu ya lile kundi watu hawana utayari, wanaitika tu mbele za watu.
Mm. Mm.
Sasa utayari ni kitu cha msingi sana, hata katika kazi na majukumu ya kifamilia, ya kiofisi.
Yes.
Kama hauna utayari wa kufanya hicho kitu, basi utakifanya kwa ulegevu sana, kwa sababu ndani ya moyo wako hakuna utayari.
Amen.
Hata unaposema kwamba unafunga, unasema kwamba utakuwa unakesha, lakini hauna utayari.
Yes.
Yumkini unaridhisha tu mtu ambaye mmekubaliana hilo patano kwamba tukakeshe leo.
Yes.
Jitahidi sana mtu wa Mungu, ndani ya moyo wako kuwe kuna utayari wa kwenda kufanya hicho kitu ambacho aidha mmekubaliana au msukumo wako wa ndani mwenyewe unakuambia sasa ingia kwenye maombi.
Yes.
Uwe na utayari.
Amen. Amen.
Sasa unapokuwa na utayari, uhakikishe kwamba utashinda.
Amen.
Sasa tunaenda kuangalia kwamba swala la kukesha hili ni agizo la watu wengi na limekuwa gumu sana. Watu wengi huwa wanasema wanakesha, lakini hawakeshi. Wanakuwa wanadanganyana.
Mm.
Sasa Yesu anatoa onyo kwa wanafunzi wake kama tunavyokumbuka.
Yes. Mm.
Ukiangalia Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 41, utaona Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe, muombe, msije mkajaribiwa, msije mkaingia majaribuni. Lakini hiyo imekuwa ni shida ambayo tunayo mpaka leo. Ndio hilo nalokuambia kwamba kama mnakuwa mmepatana kuomba, utayari haupo, ni kazi bure.
Amen.
Ndipo Yesu alipokuwa akirudi anakuta wanafunzi wake wamelala. Kwa nini?
Yes.
Hawakuwa tayari.
Yes.
Walikuwa wanaitika tu agizo kwa sababu wameshaambiwa. Sasa lakini tunaona kwamba tusimame imara katika imani. Ni muhimu kujiuliza imani ni nini?
Huwezi kusimama imara katika kitu usichokijua.
Yes.
Ukisoma kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, anasema ni kuwa na hakika na mambo unayoyatarajia.
Yes.
Je, unaweza kutarajia kitu ambacho mtu unaweza kutarajia kitu kutoka kwa mtu ambaye hajakuahidi? Kwa mfano, umekaa sasa hivi unatarajia kununua ndege, lakini hela unategemea zitatoka kwa Pastor Esther, lakini hajakuahidi.
Mm.
Sasa hajakuahidi, lakini wewe unatarajia na unaridhika kabisa. Na hiyo imekuwa imewasumbua watu wengi. Anaona kwamba mimi nitajenga tu, mimi hamna shida, gari nitanunua, kuna hela fulani hivi jamangu anaweza kanipa, kuna mtu fulani hivi hamna shida, mimi nitakifanya hicho kitu, lakini ukweli hajakuahidi.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Sasa hujaahidiwa, unawezaje kukipata?
Mm.
Kitu pekee ambacho tunaweza tukakipata ni kwenye ahadi. Sasa ukiangalia kwenye swala la Mungu, kuna ahadi zake ambazo ametupa na ambazo hizo tunatarajia, tunakuwa na imani kwamba hichi kitu kitakuwa kwa sababu Yesu amesema, kwa sababu Mungu amesema hivi, andiko linatuambia hivi.
Yes. Mm. Amen. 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 Yes. Yes.
Kwa hiyo nikiomba nitapokea kwa sababu neno linasema hivi.
Yes. Mm.
Una vifungu vya kusimamia hata katika maombi yako.
Mm. Mm. Yes.
Hasa unapokuwa unaomba, jaribu kumkumbusha Mungu kupitia neno lake.
Yes.
Chukua baadhi ya mistari ya ahadi za Mungu alizozisema ili wewe simama nazo hizo, umkumbushe Mungu, hapa ulisema hivi.
Yes.
Sasa ndio maana unatakiwa kwamba kuwa na imani, uelewe kwamba ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Amen.
Sasa katika neno ukiangalia hapa mstari, kuna kitu kingine hapa namba C katika mstari tuliosoma hapa wa kitabu cha Waibrania, ukiangalia hapa utakuta kuna fanyeni kiume.
Yes. Yes.
Fanyeni kiume ni nini? Jibu tunalipata kwa Ayubu. Ayubu 19:25, kutokukata tamaa.
Mm.
Sasa unapokuwa unapitia mambo magumu, yumkini umeomba hujapokea, unaona majaribu yamekuwa mengi, silaha bado hujazijua.
Mm.
Kitu cha kwanza cha muhimu, usikate tamaa, pambana, endelea kuomba, endelea kumtumainia Mungu. Ayubu hakukata tamaa.
Yes. Mm.
Hata alipokuwa marafiki wanajikusanya wanamwambia mambo ambayo ni kama kejeli kabisa, lakini Ayubu hakukata tamaa, alisimama na msimamo wake wa kumtegemea Mungu.
Mm. Yes. Amen.
Mpaka mke wake anamwambia mtukane huyo Mungu wako, lakini Ayubu hakukubali, aliendelea kuwa na msimamo wake.
Mm. Yes. Yes.
Kwa hiyo kwenye swala hili la kuomba na swala la kupitia changamoto katika maisha na kutafuta huu hodari wa kusimama mbele za Mungu ni kusoma neno na kutokukata tamaa. Lakini jambo la pili muhimu tunaona kwenye Waefeso 6:11 ni kuvaa silaha zote.
Mm.
Shida kubwa ya Wakristo wengi katika vita za kiroho ni kuwa na silaha nusu. Unapokuwa na silaha nusu, uwe na uhakika ya kwamba utapigwa.
Yes. Yes.
Yaani utapigwa tu kwa sababu unafanya mambo nusu nusu, huna silaha za kutosha.
Yes.
Na jambo la tatu la muhimu tunaona kwenye Waefeso 6:12 ni kumtambua adui. Ukishamtambua adui, una uwezo wa kupigana hiyo vita kirahisi kabisa.
Amen.
Kwa sababu adui zetu sisi sio wanadamu. Tunakaa tunakutana na vita, unakuta mtu anaanza kusema mama mkwe ndo mbaya, wifi ndo mbaya, shemeji ndo kafanya hivi, sijui baba mkwe kafanya hivi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiangalia ukweli pale, shida iko rohoni. Vita za kiroho ndo zinaleta mkanganyiko, ndo zinaleta uchonganishi na kuonana wengine wabaya na nini.
Yes.
Ni shida ya kiroho.
Yes. Mm.
Kama ukiwa umejaa neno na ukajaa Roho Mtakatifu, ukaweza kuona kwamba adui ni nani, hutaweza kumchukia mama mkwe wako, hutaweza kumchukia shemeji yako, wala hutaweza kumchukia wifi yako, kwa sababu utakuwa tayari wewe umeshafahamu kwamba adui ni nani na je, hii vita nipiganeje?
Yes. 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 Yes.
Sasa wakati mwingine unakuta mtu anaweza kalipuka na maneno, lakini ukilipuka na maneno huwezi kushinda.
Yes. Mm. Mm.
Kwa sababu shetani utakuwa unafurahia, anazidi kukushinda zaidi.
Yes.
Na nyumba nyingi zimejikuta zinabomoka hivyo.
Yes.
Hata watu wanafanya ndoa, harusi kubwa sana, lakini shetani anaingia pale anafanya kitu cha ajabu.
Mm. Yes.
Watu hawana muda wa kutafakari kwamba adui ni nani kwenye hichi kitu, na hapa sasa hivi hatua gani tuchukue.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo msingi zaidi hapa ni kusoma neno.
Yes.
Unaposoma neno la Mungu litakufanya wewe uelewe na kuwaombea na kuwatendea mema hata hao ambao wanakufanyia mabaya.
Mm.
Ukisoma Mathayo 5 mstari wa 43 mpaka ule 44. Jambo la nne muhimu tunaona kwenye Waefeso 6:13 ni kulitambua siku ya uovu na siku isiyo ya uovu na kile unachopaswa kukifanya.
Yes.
Sasa tunaona siku za uovu siko mbili. Siku ya uovu ni siku ya kushindana na maskari au adui.
Yes.
Lakini siku isiyo ya uovu ni siku ya kusimama na sio siku ya kulala na kupumzika.
Yes.
Hii inasumbua sana jamii. Tuko bado kwenye lile wazo letu la kwanza ambalo linatoka mstari wa 10 mpaka ule wa 13.
Yes.
Ambalo nasema mambo manne muhimu. Na hayo mambo manne ndio haya ndio nilikuwa nakuambia kwamba jambo la nne ndio hiyo, tumeona kwamba jambo la nne linatoka ile Waefeso 6:13 ambayo ndio una haya mambo mawili.
Mm. Yes. Mm.
Sasa siku ambayo sio ya uovu sio siku ya kulala.
Yes.
Kuna watu wengi sana wanapambana ile siku ya uovu peke yake.
Mm.
Ikipita akipata unafuu pale harudi tena kwenye maombi.
Mm.
Hafanyi kitu kingine chochote. Anatoa sadaka akiwa ana shida tu. Ndio anakumbuka kwamba ngoja nitoe fungu la 10, ngoja nimtolee Mungu hiki, ngoja nifanye nini. Lakini shida yake ikipita basi analala usingizi.
Yes.
Anapolala usingizi anapigwa tena.
Yes.
Sasa unajikuta kwamba wewe Mkristo unakuaga unaomba tu nyakati ambazo una shida, una changamoto, ndio nyakati ambazo unamwendea Mungu, ndio nyakati ambazo unabubujika.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Shida yako ikipita unalala usingizi.
Mm.
Wewe huwezi kuachana na jeshi la shetani, yani litakushambulia kila siku.
Yes.
Maombi ya wakati ambao huna shida ni akiba.
Yes.
Hizo sadaka za wakati ambao huna shida yoyote ni akiba, zinamkumbusha Mungu ile siku ambayo wewe unapitia kwenye majaribu.
Yes. Yes.
Ndo sadaka yako inamkumbusha Mungu. Sasa hata wakati unaomba unamwambia Mungu, kumbuka, kumbuka hiki, kumbuka hiki, nilikifanya wala sikuwa na shida yoyote, bali moyo wangu tu, msukumo wa ndani na imani yangu kwako niliamua kufanya.
Yes. Mm. Yes.
Hebu kumbuka na hiki univushe hapo.
Yes.
Sasa siku isiyo ya uovu sio siku ya kulala kabisa.
Yes. Yes.
Wakristo, siku isiyo na uovu ndio siku yetu ya kusoma neno, ya kujazwa na kumtangaza Yesu na kufanya mambo mengi ambayo yanamfurahisha Mungu, ambayo kuishi maisha ya utakatifu, kutendeana mema, kusoma neno, kutoa sadaka, kufanya yale matendo ambayo siku ya uovu Mungu atakumbuka mambo ambayo uliyofanya.
Amen.
Kwa hiyo tunachotakiwa hapa kufanya ni kumtangaza Yesu, kusoma neno lake,
Amen.
kutoa sadaka, kuishi maisha ya utakatifu, kufanya yale yote ambayo Mungu anayoyapenda tuyafanye.
Mm. Yes. Yes.
Hapo ndipo ambapo utakuwa upo sawa. Sasa pale tuliangalia silaha tukaisema silaha ambayo ilikuwa ni moja tu. Sasa tunaendelea ili tuangalie zile silaha zingine.
Yes. Yes.
Sasa hapa tunaona kwamba jambo letu la pili linatoka ule mstari wa 14 sasa mpaka ule mstari wa 20.
Yes.
Ambalo linasema silaha sita za Mkristo.
Mm.
Sasa tukiangalia huu mstari wa 14 tunaona silaha ya kwanza ni kujifunga kweli kiunoni, ambayo ndio ile ambayo tulishaisema kule, silaha ya kwanza.
Yes. Yes.
Hii silaha ya kweli ni nini? Anasema kwamba ukisoma Yohana 17:17 utapata jibu kuwa kweli ni neno la Mungu.
Mm.
Paulo alitumia mifano ya silaha za jeshi la Kirumi kufundisha kweli ya neno la Mungu kuhusu silaha za vita za rohoni.
Yes. Yes.
Tunaona kwamba katika jambo hili hili la mstari wa 14 tunaona mkanda ni mmoja na silaha mkanda ni moja ya silaha muhimu sana, ambapo tunaona kwamba katika mkanda, tuseme mwanajeshi, askari, katika mkanda Mkanda ni silaha yake ya kwanza, lakini ni silaha ambayo inaweza kubeba silaha zingine.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Pale pale anaweza akaweka bastola pale, pale pale anaweza akaweka risasi pale, pale pale anaweza akaweka panga pale, anaweza akaweka kisu pale.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo ni silaha ambayo inabeba silaha zingine. Kwa hiyo mkanda tujifunge kwenye viuno, maana yake usome neno lijae kweli kweli, ambalo linaweza kustahimili kubeba silaha zingine zote, ambapo wewe ukipigwa pande yoyote una uwezo kufanya mashambulizi.
Yes. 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 Yes.
Una uwezo kupambana na adui kwa njia moja au nyingine.
Yes.
Ukisoma katika Wakolosai 3:16 na Yoshua 1:14,
Mm.
neno la Mungu linafananishwa na mkanda, lakini tunaona kwamba mkanda ni muhimu kwa askari vitani, maana ni silaha inayobeba silaha zingine.
Mm.
Ndio kama hapo nilishafafanua kwamba silaha ya mkanda ni silaha bora sana. Sasa ile ilikuwa ni mstari wa 14b.
Yes.
Sasa mstari wa 14 a, sasa hivi ni mstari wa 14b.
Yes.
Inasema silaha ya pili ni kuvaa haki kifuani. Naomba mtu wa Mungu aandike hizi silaha, zitakusaidia.
Yes. Mm.
Kuvaa haki kifuani.
Yes.
Sasa tunaona kwamba Warumi walikuwa na silaha ya kumlinda askari mashambulizi ya adui yanapotokea. Silaha hii iliitwa dirii. Dirii ni chuma iliyokuwa inavaliwa kifuani kuzuia mishale ya adui isiweze kupenya kwenye moyo wa mtu ambaye anashambuliwa.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi tutasema kwamba dirii ni kama ile inaitwa wanaovaa labda maraisi, bullet,
Mm. Yes.
bullet unavaa kwenye kifua. Kwa hiyo mishale ikija itakuzuia wewe, haitaipenya kwenye moyo.
Yes. Yes.
Hii ni silaha ya muhimu sana.
Yes.
Huwezi kwenda kupigana wakati ukiwa huna hiyo silaha.
Yes.
Kwa sababu ikiwa ni mkuki, ikiwa ni risasi, ikiwa ni nini, ikiwa ni mishale, moja kwa moja akikulenga kwenye mbavu atakuua.
Mm.
Sasa ni nini unachotakiwa kufanya? Ni kusoma neno. Paulo anasema kuishi maisha ya haki ni sawa na kuvaa dirii.
Yes.
Anaizungumzia ile haki ambayo ni ile silaha ambayo tulisema ya kwanza.
Yes.
Ukiishi maisha ya haki ni sawa na umevaa hiyo dirii.
Yes.
Hii ni silaha muhimu sana kwa Mkristo, maana inamlinda dhidi ya mashambulizi ya adui katika maisha yake ya kiroho na kimwili.
Mm.
Haitalinda ndani tu ule utu wa ndani, bali italinda na utu wa nje, ambapo kuna mtu mwingine unasikia kwamba anakwambia, mimi bwana nimetibiwa sana, madaktari wamesema kwamba hawaoni kitu.
Yes. Yes.
Mimi bwana nimefanya hiki na hiki na hiki. Kwa maana yule mtu ameshambuliwa rohoni, ikafika mahali ameshambuliwa mwilini.
Mm.
Kwa ile athari anaiona sasa kupitia mwili kabisa, kwamba hata kutembea kutoka hapa kufika pale stendi hawezi.
Yes. Yes. Yes.
Mashambulizi yameshakuwa mengi, yameanza kushambulia ndani, hatimaye yameshatoka nje.
Mm. Yes.
Kwa hiyo madhara yamekuwa ni makubwa, inapelekea sasa mtu kulala kabisa kitandani.
Mm. Yes.
Hivi tunavyotembea, mtu wa Mungu, sio kwamba huna mashambulizi.
Mm.
Mashambulizi ni mengi, lakini asubuhi unaomba, unajikunguta, unaondoka, unaenda kazini.
Mm.
Kuna wakati mashambulizi yanazidi, yanakufikia mahali wewe unalala.
Yes. Mm.
Kwa maana ya nini? Hauna hiyo dirii. Sasa tunaona kwamba haki ziko za aina mbili.
Yes.
Haki ya kwanza ni haki ya kuhesabiwa, ile unayoipata unapompa Yesu maisha, pale tu unahesabiwa haki.
Yes.
Haki ya kwanza.
Mm.
Lakini haki ya pili ni matendo ya ile unayoipata unaposikia neno la Mungu na kulitenda.
Yes.
Unampokea Yesu, unapata haki.
Yes.
Lakini haki ya pili ni kulisikia neno la Mungu na kulitenda.
Mm. Yes.
Sasa imekuwa kwamba wako watu ambao wanaenda ibadani, wanasikiliza mahubiri na wanafanyia kazi.
Mm. Mm.
Wako watu ambao wako kwenye vikundi vya maombi tofauti tofauti na wanafanyia kazi neno ambalo wanapewa.
Yes.
Kwa mfano, tulikuwa na mfungo wa Daniel siku zilizopita hapa.
Amen. Mm. Yes.
Tulikuwa na mistari ambayo tunasimamia.
Yes.
Unatii, unafatisha jinsi mtumishi wa Mungu anavyokuambia, pitia hapa, leo tutasimamia neno hili, leo tutafanya hili.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Pale unakuwa wewe una haki.
Yes.
Unapewa haki kabisa kwa sababu umetekeleza neno la Mungu.
Mm.
Lakini maisha tunayoishi siku zote hatuna muda.
Yes.
Wa kufuata, yani unasikiliza mahubiri kanisani unaachana nayo pale.
Mm.
Wewe unabakia na ile hali ya kulalamika, Mungu hajanifanyia, Mungu hajanifanyia, nimeomba sana, sijawahi kosa kanisani, sifanya.
Mm. Mm.
Lakini neno unaachana nalo pale pale kwenye geti la kanisa.
Yes.
Ndio siku moja nilikuwa nimeona kwamba mtu alikuwa anauliza watu baada tu ya ibada, anauliza leo somo lilikuwa linatoka katika kitabu gani?
Mm. Mm. Mm.
Mtu hakumbuki na yuko ndani ya geti ya kanisa hata hajatoka na ametoka ibadani.
Yes.
Neno liingie lijae sana ndani yako ili liweze kukusaidia uweze kuhesabiwa haki.
Amen. Yes. Yes.
Sasa tunaangalia hapa, tunaona kwamba
Mm.
silaha, tunaangalia ile silaha ya tatu ambayo tunaipata katika mstari wa 15. Tuangalie huu mstari wa 15 unasemaje?
Yes.
Mstari wa 15 unasema, na kufunguliwa miguu utayari upatao wa injili ya imani. Sasa anasema kuvaa miguuni utayari kushuhudia na kuhubiri injili.
Yes.
Hii nayo ni silaha.
Amen.
Unapokuwa unamhubiri Yesu, kuhubiri injili, kuhubiri neno la Mungu, uwe na uhakika kwamba hii ni silaha ambayo umeivaa.
Mm.
Watu wengi hawana utayari wa kushuhudia na kuhubiri habari za Yesu.
Yes.
Wengine wanafikiria kwamba je, nikihubiri asipookoka?
Mm.
Wengine wanahubiria kwamba je, nikimwombea na asipopona?
Mm.
Wajibu wetu sio kuokoa wala kuponya. Wajibu wetu ni kutangaza habari za Yesu anayeponya na kuokoa.
Yes.
Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kazi yetu ni kutangaza kazi za Yesu alizozifanya pale msalabani,
Yes.
ya kuokoa na kuponya. Kazi yetu sio kuokoa wala kuponya, kazi yetu ni ya Yesu.
Mm. Yes.
Kwa hiyo wewe unapokuwa unamshuhudia mtu habari za Yesu, usiogope, usiwe na wasiwasi.
Yes. Mm. Yes.
Ikiwa atapokea au hatapokea, uwe timiza wajibu wako.
Mm. Yes.
Swala la kupokea ni Yesu mwenyewe atampa utayari ndani ya moyo, apokee au asipokee.
Mm. Yes.
Kama atafanya moyo wake mgumu ni yeye.
Yes.
Lakini unapokutana na mtu ana changamoto au unapofanya maombi kwa ajili ya watu, aidha wanaumwa au mgonjwa mmoja au nyumbani unaombea kitu fulani, imani yako ikupe kwamba kile kitu kinafanyika na kinatokea, kwa sababu swala la utekelezaji sio la kwako, ni Yesu mwenyewe.
Yes. Mm. Mm. Yes. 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 Yes.
Sasa unapomwombea mtu na akawa hajapona, usifadhaike, usijisikie vibaya, labda mimi ni mtumishi ambaye sijakamilika.
Yes.
Hapana, wewe umekamilika.
Mm.
Swala la kuponya ni Yesu mwenyewe ndiye anajua kwamba wakati huu anaweza kumponya au wakati mwingine anaweza akakuongoza ukapata kujua kwamba okay, maombi haya Mungu anataka nipite hapa, nipite hapa, ndipo huyu mtu apokee.
Amen. Amen. Yes. Mm. Yes.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba yeye ana shida ya kupata hofu, yaani hofu haimtoki, anataka apate ujasiri wa kuweza kuhubiri neno la Mungu, lakini kila anapojitahidi anajikuta anakuwa na hofu.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Sasa huyu mtu, by the way, nilimuomba asikilize kipindi cha leo na naamini kwamba anasikiliza.
Mm. Yes.
Anatakiwa asome neno sana la Mungu na aamini, kwa sababu kama ukiwa huamini unaachia mlango, unaachia upenyo wa shetani kukushuhudia uongo.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Anakushuhudia kwamba hichi hutaweza, hichi hutaweza, hichi hutaweza, wakati wewe umebeba kitu kikubwa sana.
Mm. Mm. Yes.
Mimi naamini kwamba huyu mtu amebeba kitu kikubwa sana.
Amen.
Sasa shetani anataka kumdanganya akiwa anampa hofu kwamba hawezi, kwamba hawezi, akate tamaa.
Amen. Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo namtia moyo sana na mtu mwingine yoyote ambaye anaona kwamba mimi napenda kumhubiri Yesu lakini nawezaje?
Amen. Yes.
Na kwa mfano nikiwaambia watu wawili watatu na wasipookoka, sinaondoka pale nimefedheheka.
Mm. Mm.
Hapana, uhubiri kwa ujasiri.
Yes. Amen.
Wewe unaweza ukaondoka ukajua mtu hajapokea, kumbe amepokea.
Amen.
Kuna mtu mmoja nimewahi kumwambia mimi habari za Yesu siku nyingi kabisa, wala sikufikiri kama alipokea.
Mm. Mm. Yes.
Lakini tulikuja kukutana ameshaokoka na anatumika madhabahuni.
Amen. Amen.
Na akaja kuniambia kabisa, ni siku ile ambayo uliniambia kwamba Yesu ananipenda.
Amen.
Ile sauti ilikuwa inarudi kila mara kila mara mpaka nikachukua jukumu la kwenda kubatizwa.
Yes.
Naye alikuwa pia anatoka kwa baba mdogo.
Mm. Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo unapohubiri unaweza ukaona watu kama hawajapokea, lakini watu wamepokea na Mungu anahangaika nao, Yesu anahangaika nao.
Mm. Yes.
Ingekuwa tunakutana nao wote tungepokea shuhuda kubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo nikutie moyo mtu wa Mungu uliokuwa unasikia hofu kwamba usiwe na hofu, kazana, endelea kuhubiri neno.
Amen.
Waonyeshe watu kuwa kuokoka ni rahisi. Ukisoma ile Warumi 10 mstari wa 8 mpaka wa 10, utaona kwamba kusikia neno linalohubiriwa na kuamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa.
Mm. Yes. Mm.
Hapa tunaona kwamba lazima uambie watu kwamba kuokoka ni rahisi, lakini usisahau kuambia watu kwamba kuokoka kuna gharama zake.
Yes. Yes.
Unajua watu wengi sana tumekuwa tunahubiri kwamba kwa Yesu tu njoo pokea makontena, kwa Yesu njoo tu fanya hiki, pokea mtoto, pokea nini.
Yes. Mm.
Hatuwaambii watu changamoto zilizoko kwa Yesu.
Yes.
Sio bure tu. Sehemu ambayo unaambiwa kwamba atakayeshinda, maanake kuna vita hapo.
Mm. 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 Yes.
Na ndio maana tunajifunza leo kuhusu silaha hizi sita, ili tuzibebe hizi silaha, tutembee nazo tuweze kushinda.
Mm. Yes. Mm. Amen.
Sasa mtu ambaye unamwambia tu kwa Yesu ni raha, anaenda kushinda nini?
Yes. Mm.
Kuna mtu mwingine amempokea Yesu, amekaa wiki 2-3, ameanza kushambuliwa na shetani, akasema bora ningebaki huko kwenye miungu ya baba zangu, nilikuwa naishi kwa raha, bora ningebaki kwenye tambiko la mizimu.
Mm. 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 Yes.
Akarudi, alikuwa amelazwa KCMC, akarudi nyumbani akaanza kuchinja mbuzi, akaanza kuwaita wataalamu wamkabidhi na mikoba kabisa.
Yes. Mm. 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 Mm.
Amekata tamaa. Kwa nini?
Yes.
Hakuambiwa kwamba kwa Yesu kuna changamoto pia.
Mm.
Kwa hiyo hii niseme kwamba iende moja kwa moja tu hata kwa watumishi wengine ambao wanahubiri neno la Mungu, waambie watu ukweli kwamba kwa Yesu kuna raha, kwa sababu utarithi uzima wa milele ukishinda.
Yes.
Sasa na hizo za kushinda hatuwezi kukutana nazo kule tukiwa tumeshakufa.
Yes.
Kushinda ni hapa hapa duniani, changamoto tutakazokutana nazo, usimame ushinde kama Ayubu.
Yes.
Kwa hiyo kwa Yesu kuna mambo mawili. Kuna kushindana na kuna kutunzwa baadaye. Unaposhuhudia usisahau kueleza kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Wakati unamwambia mtu habari za Yesu, kumbuka sana kusema hayo mambo kwamba Yesu alisulubiwa akafa, lakini alifufuka.
Yes. Mm. Amen. Yes. Mm.
Ueleze kabisa. Sasa tunaenda kuangalia lile hapa tulishaangalia silaha ya tatu.
Yes.
Mtumishi wa Mungu, naamini kwamba watu wanaandika na wanaangalia hizi silaha zote, ni za msingi sana.
Mm. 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 Yes.
Sasa ukiangalia katika somo letu la leo, ukisoma ule mstari wa 16 utapata silaha ya 4 ambayo ni kutua ngao ya imani.
Amen. Yes. Yes.
Sasa ukiangalia, ngoja tusome mstari wa 16. Mimi napenda kuhubiri mstari kwa mstari.
Yes.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto na ya yule mwovu. Hapa tunapata ngao.
Yes.
Sasa hapa tunaangalia kutwaa ni nini? Kutwaa ni kuchukua. Hii ni silaha muhimu sana kwa askari. Ndio maana anasema ni zaidi ya yote. Hii ni silaha ya kumlinda askari dhidi ya maadui.
Yes.
Kuchukua. Sasa unapoondoka kwenda kwenye vita, unaishi haya maisha, wewe ni Mkristo, huchukui silaha yoyote, wewe utakuwa dhaifu na utapigwa.
Yes.
Na unapoanza maombi uhakikishe kabisa unabeba silaha zako zinakaa sawa.
Yes. Mm.
Silaha ya pili tulikuwa tumesema ni dirii, chuma anachovaa askari kifuani.
Yes. Mm.
Lakini sasa tunaona hivi, utachukuaje ngao ya imani? Soma Mathayo 17 mstari wa 14 mpaka wa 21.
Mm.
Unasema hivi, Yesu alienda mlimani kwenda kuomba na wanafunzi wake watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Wale wanafunzi 9 walibaki mjini, wakaletewa kijana mwenye pepo, wakashindwa kumtoa.
Mm.
Kwa nini? Walikuwa hawajachukua silaha. Na ndio tunaona kwamba baada ya Yesu kurudi akashtakiwa na yule baba kwamba vijana wako wameshindwa kumponya kijana wangu.
Mm.
Yesu aliungana na yule baba kuwalaumu wale vijana kwamba mbona mna imani haba, nitakaa na nyie mpaka lini?
Yes.
Mbona nishawafundisha na nishawapa miongozo yote?
Yes.
Unaona?
Yes.
Anasema utachukuaje ngao ya imani? Sasa hapo soma hiyo. Unasoma hiyo Mathayo niliyokuambia hapo, Mathayo 17.
Yes.
Lakini tunaona kwamba ukiangalia katika ule mstari wa 19 unasema Yesu alipokuwa faragani na wanafunzi wake wakamuuliza swali, mbona sisi hatukuweza kumtoa pepo? Sasa huu mstari wa 20 anasema Yesu akawajibu, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Hapa ni kwenye kitabu cha Mathayo.
Yes.
Unapokuwa na upungufu wa imani, uwe na hakika kwamba kila unachofanya hakiwezi kuwa, kwa sababu imani yako ni ndogo.
Yes. Mm.
Sasa yeye alisema kwamba tuwe na imani tu hata katika kama punje ya haradali.
Yes.
Sijui ni nani anajua punje ya haradali, lakini pale Kinondoni nafikiri tunao huo mti, na wale walioenda Israeli wanajua na hilo tunda ni ndogo sana, na hiyo peke yake alisema kwamba unaweza kuhamisha mlima.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Sasa unawezaje wewe kuwa na imani ndogo na ukaweza kumtoa pepo?
Mm.
Ile imani aliyokuwa anasema Yesu kwa wanafunzi wake kwamba wana imani ndogo, ilikuwa ni ndogo kweli kweli kuliko hata hiyo punje ya haradali, ni ndogo yake.
Yes. Yes.
Maana ingekuwa imefikia pale wangeweza wakamtoa yule pepo, kwa maana ni ndogo zaidi.
Mm.
Na hao ni wanafunzi wa Yesu waliokuwa wanatembea naye mguu kwa mguu. Je, sisi wa sasa hivi tusipozingatia hizi silaha tukazichukua kweli, ambayo ni kusoma neno la Mungu likajaa ndani zaidi.
Yes. Mm.
Sasa tunaona kwamba hii ngao, watu wengi tunajua ngao. Hata ukiangalia katika nembo zetu za nchi utaiona ngao.
Yes. Mm.
Ile ngao kazi yake ni kuzuia mishale inayotoka pande zote. Kumbuka kwamba ulishavaa dirii ambayo ni ile bullet.
Yes. Yes.
Sasa una ngao tayari, una uwezo wa kukwepa uadui wa kila aina hapo, kwa sababu mishale haiwezi kukupata kifuani wala kwenye mwili, kwa sababu ile ngao utachezesha kila sehemu.
Yes. Yes. Mm.
Sasa hizi ngao ni neno na maombi. Bado tunazunguka mzunguko wote huu, tunarudi kwenye neno na maombi.
Yes. Mm. No.
Ndio msingi mkubwa, kumwamini Yesu, kuomba na kuwa na utayari. Sasa tunaona kwamba katika hayo mafunzo ya kuwa na imani na kuwa na imani iliyo thabiti, tuna hatua za kufata pale.
Yes.
Hatua tatu. Hatua ya kwanza ya imani ni imani ile iokoayo. Hii tunaipata Warumi 10 mstari wa 17.
Yes. Yes.
Hii hupatikana kwa kuhubiriwa.
Yes.
Unaenda unatulia, mhubiri anahubiri, unasikia kile alichohubiri na unakiamini na unakichukua na unakitendea kazi.
Yes.
Hii ni imani ile ambayo iokoayo. Lakini hatua ya pili tunaona hii ni imani itendayo. Hii tunaipata Warumi 1:17. Hii hupatikana kwa kuichukua wewe mwenyewe kwa njia ya maombi na kufunga na kukesha mara kwa mara. Huwezi kuipata hii imani itendayo kama hufanyi maombi, kama hukeshi, kama hufungi mara kwa mara.
Yes.
Mtu wa Mungu, naomba unisikize kwa makini.
Yes.
Ukitaka imani itendayo ambayo kweli utaona inakufanyia mambo, hakikisha kwamba unaomba, unafunga na unakesha mara kwa mara.
Yes.
Hatua ya tatu, hii ni imani ya karama. Hii tunaipata Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 9. Hii hupatikana kwa uhusiano wa mara kwa mara na Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha.
Yes.
Kunena kwa lugha ni mawasiliano ya wewe na Mungu kwa lugha ambayo mwovu hawezi kuisikia. Hii kunena kwa lugha, hakuna shetani anayesikia kunena kwa lugha. Yaani unapofika stage ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, hakikisha kile unachozungumza Na Mungu wako hamna mtu anaweza kukisikia.
Yes. Mm.
Uwe na uhakika kabisa kwamba shetani hawezi kusikia, mchawi hawezi kusikia, wala mtu awaye yoyote hawezi kusikia.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Labda wewe mwenyewe Mungu akupe matafsiri, uje baada ya hapo tuambie kwamba kile ulichokuwa unaongea ni nini.
Mm.
Kwenye kunena kwa lugha, hata ukae na mtu wa kabila lako hawezi kusikia ulikuwa unasema nini.
Yes.
Hayo ni mawasiliano ya mtu na Mungu. Kwa hiyo jitahidi sana mtu wa Mungu ufikie level ya kujazwa Roho Mtakatifu ili unene kwa lugha, unakuwa umepata hii imani ya karama, ambayo kwenye karama kuna vitu vingi ndani yake ambayo tutakuja kujifunza wakati mwingine.
Yes. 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 Yes.
Hakikisha kwamba unaichukua hii hatua ya pili ya imani kwa kuwa na mazoea nayo, kufunga na kuwa mtu wa maombi na kukesha. Hii ni imani ambayo ni imara zaidi.
Yes.
Sasa tunaenda kuangalia ile silaha ya tano ambayo tunaenda kwenye neno letu, kitabu chetu tulichokuwa tunatembea nacho leo katika kutafsiri neno la Mungu ni kitabu cha Waefeso sura ile ya 6.
Yes. Yes.
Tulikuwa na mstari wa 10 mpaka wa 20, na sasa tuko kwenye mstari wa 17 ambapo hapa tunapata silaha ya tano.
Mm. Yes. Yes.
Silaha ya tano inasema ni kupokea chepeo ya wokovu na upanga wa Roho.
Yes.
Hiyo ni silaha ya tano. Kupokea chepeo ya wokovu na upanga wa Roho. Sasa tunaangalia neno la Mungu hapa linasemaje. Huu mstari wa 17 unasema hivi: tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Yes.
Upanga ni neno la Mungu.
Yes.
Sasa tunaona hivi, chepeo ni chuma inayovaliwa kichwani na maaskari wa Kirumi kuzuia mishale ya adui isimshambulie askari kichwani. Kichwa ndio kinapanga namna ya kupigana na adui.
Yes.
Tunavaa chepeo kwa kupokea upanga wa Roho kila siku ya ibada.
Yes.
Kila siku ya ibada. Ni sawa na kwamba hii chepeo tuite ni helmet.
Mm.
Unapokuwa labda umepanda pikipiki, alafu umeweza kujihifadhi vizuri kichwa chako kwenye helmet, uwe na uhakika kwamba hata unapopata ajali unaweza ukaumia maeneo mengine yote, lakini kichwa kikawa kiko salama.
Mm. Yes. Yes.
Sasa unapokuwa una hii chepeo una uimara. Sasa kichwa ni Yesu mwenyewe.
Yes. Mm.
Sawa? Kwa mfano, nitoe mfano kwamba kuku ukimkata kichwa alafu usimshikilie, anafanya nini?
Yes.
Anatapatapa sehemu ndefu sana mpaka aje atulie.
Mm. Yes. Mm.
Kwa maana ukiwa wewe huna Yesu utapata shida sana.
Yes.
Na Yesu ndio kichwa.
Mm.
Unatakiwa wewe uwe na Yesu ndani yako, ndio utakuwa una kichwa.
Yes. Mm.
Tofauti na hapo ni haya tunaona kwamba Jumapili moja mtu una ibada 7. Huna kichwa.
Yes.
Yaani wewe huna kichwa.
Mm.
Sasa unakuwaje na ibada 7?
Yes.
Hapo hapo umesali Mbezi Beach, hapo hapo umesali Tangibovu, hapo hapo umesali Kimara, amuenda umesali Mbagala.
Mm. Mm. Yes.
Yaani huelewi kwamba hata somo la leo lilikuwa linaendaje, upokee kipi au uache kipi.
Mm.
Tuwe na utulivu.
Yes.
Kichwa ni Yesu pekee.
Yes.
Kuku akiwa na kichwa anatulia, si ndio? Unapomtoa kichwa, sasa hivi tumefikia stage mbaya.
Yes.
Ni kama watu wanatembea bila vichwa.
Mm.
Wanapapatika. Yaani hajui ataenda kupoa wapi, na anaenda kupoa huko anamalizika kabisa.
Yes. Mm.
Tunabeba hata vitu ambavyo havistahili tubebe hata kwenye mikoba yetu.
Yes.
Wanawake, Mungu atusaidie.
Mm.
Wanaume, sijui kama na nyie hizo keki mnatuwekea kwenye mifuko au mnatuwekea na hayo maji kwenye mifuko, sasa mtaloa suruali. Hebu tuwe na utulivu kidogo.
Mm.
Soma neno, vaa hizi silaha.
Yes. Yes.
Zitakusaidia, hutahangaika, hutakuwa kama umekatwa kichwa.
Amen. Amen.
Hebu vaa hii chepeo ambayo ni Yesu mwenyewe.
Yes. Mm.
Hiyo ndo element yako, ivae.
Yes.
Ajali yoyote ikitokea, sasa unapomvaa Yesu kichwani, alafu unadirii umeweka bullet kwenye kifua chako, alafu una ngao, hebu niambie ni mishale gani inakukuta wewe?
Mm. Yes. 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 Hapana.
Haikukuti, kwa sababu kwanza kichwa ni Yesu mwenyewe.
Mm. Yes.
Yaani uovu ukija tu unakutana na Yesu, mashambulizi yanarudishwa kule, unapita tu.
Yes. Mm.
Hivi hujawahi kuona mahali mtu anakuwa na imani kiasi kwamba anaitwa mchawi?
Mm.
Yaani wanakuaga wameshamshindwa, wamemshindwa kwa njia zote, sasa wanaamua kumchafua.
Yes. Yes.
Kwamba huyu yule mchawi sana.
Mm.
Kwa nini? Kila wanavyomwendea yeye amejivisha helmet.
Yes.
Yesu yuko pale, ana ngao, ana bullet, ana hiki.
Amen. Yes. Yes. Mm.
Huwezi kumpata mtu aina hiyo.
Yes.
Wakristo tujivishe hizi silaha sita, tuwe nazo.
Amen.
Shetani hawezi kutufanya kitu, hawezi kutufanya chochote.
Yes. Amen.
Ila za mwovu, wanafiki kwenye maofisi hawawezi kufanya kitu kama wewe umebeba hizi silaha.
Yes. Mm. Amen.
Kuna watu wanachongea watu kwenye maofisi, watu wanakaa ofisini hawana amani, kila siku wanafikiria atafukuzwa kazi.
Mm. Yes. Yes.
Vaa hizi silaha, kila kitu kitasalia.
Amen. Amen.
Kuna changamoto nyingi tunapitia kwenye maisha, watoto wanasumbua kwenye familia.
Mm.
Vaa baba, mama, vaa hizi silaha sita.
Yes.
Wafundishe watoto wako kuvaa hizi silaha sita, hata wanapopitia changamoto.
Yes.
Kwa mfano sasa hivi kwenye mashule kuna kama roho fulani ambazo zinakuwa ziko maeneo yale.
Mm.
Kwa watoto kuna wakati wanaanguka, kuna watoto wanakuwa hivi, na kule ndo watoto wanakokuwa, ndo umri wao.
Yes.
Mara nyingi watoto wengi hawakui wakiwa nyumbani.
Yes.
Wakati mwingine mwalimu ndo anakuambia binti yako ameshakuwa, kijana wako ameshakuwa.
Yes. Mm. Mm.
Nyakati hizo zimemkuta akiwa shuleni, sehemu ambayo hana msaada wowote zaidi ya kupewa elimu hii ya duniani.
Shule.
Kwa hiyo unapokuwa umemjaza mtoto huku nyumbani, umemfundisha mafundisho mazuri na amejazwa neno, yuko na hizi silaha zote, hata anapofika steji zake za kukua kule, Roho Mtakatifu anaendelea kumhudumia kule kule, hawezi kutoka nje ya mstari.
Mm. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizi silaha ni za muhimu sana, na hapo tulikuwa tunaangalia ile silaha ya tano.
Yes.
Sasa tunaona kwamba katika silaha hiyo hiyo ya tano tunaona kwamba unapohudhuria ibada ambapo Mungu amekuweka pale kwenye madhabahu ambayo uliowekwa na Mungu, hapo ambapo mpako mafuta wako yupo, unapohudhuria hapo, Mungu huandaa neno maalum kuliweka kwenye kinywa cha mtumishi wake ili kumshambulia maadui ambao shetani anawaweka kwako.
Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo unapotulia kwenye madhabahu yako, kwa mfano madhabahu tunasema ya mtumishi Sebastian, wewe uko pale, hakika kwamba Mungu atamtumia Sebastian kwa neno ambalo ni maalum kwako na litakufanya wewe utakuwa na nguvu ya kushinda haya majaribu unayopitia.
Mm. Yes. Yes. Amen.
Sasa wakati Sebastian anafunuliwa neno fulani, wewe haupo, umeshakimbia huko Bagamoyo, umeshakimbia huko Kigamboni.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Sasa unapishana na baraka zako. Kuna wakati ambapo umeshaomba na majibu yako ndo yanakuja kwenye madhabahu, lakini anakuta wewe haupo.
Yes. Yes.
Jamani, ni kama tunawasumbua malaika wanaoturudishia majibu yetu. Kwa sababu sasa anarudi tena na majibu kwa Mungu.
Mm.
Sijamkuta Omari.
Yes.
Omari hushikiki, umeshaenda kutafuta tena madhabahu nyingine.
Mm.
Tutulie kwenye madhabahu ambazo Mungu ametuweka.
Amen.
Na Mungu huwainua watu, hata watumishi wanaokuwa wamesemeshwa na Mungu na wakaamua kufanya huduma fulani, basi Mungu atawatumia.
Yes.
Tutulie kwao.
Mm. Amen.
Mungu ana wakati maalum wa kukutana na mahitaji yetu.
Yes.
Soma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6.
Mm. Yes. Mm.
Na anataka akija hapo atukute. Sasa Mungu atakukutaje hilo eneo na wewe umetangatanga?
Yes.
Soma, kasome wewe mwenyewe Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 utaona Mungu anataka anapokuja hapo atukute.
Yes. Mm.
Kwa mfano yule mtu kiwete kwenye mlango mzuri wa hekalu, ukisoma Matendo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 2 utaona, na kwenye Waebrania 10:25 tunaagizwa kuwa tusiache kukusanyika. Maanake eneo hilo ambalo ndipo tunapokusanyika. Watu wengi wanaacha ibada bila sababu ya msingi na hata hawaagi.
Mm.
Mungu anasema kwenye Samueli wa kwanza mstari wa 2 sura ile ya sura ya 2 mstari wa 29 30, wanaomdharau watahesabiwa kuwa sio kitu.
Yes.
Kwa maana kama wewe unakuwa hujapokea, labda unasali Kinondoni, lakini ukaona Mungu anachelewa kukujibu, unaondoka unaenda kusali sehemu nyingine, maana yake Mungu anakuhesabia kwamba wewe umemdharau, kwamba yeye hawezi kukufanyia hicho kitu.
Mm. Yes.
Mara nyingi tunamsaidia Mungu kazi. Kwa nini? Kwa nini tusiombe tukatoa sadaka afu tukasubiri majibu yetu kama yeye Mungu kweli hatotujibu?
Yes. Mm. Yes.
Kwa nini tunakuwa tunatangatanga? Hii tusaidie mimi na wewe tutulie katika madhabahu ambayo tunamwabudu Mungu.
Amen.
Kujali ibada ndio kutoa dhabihu. Hakikisha unatoa mahali anapopachagua Bwana kwa ajili yako.
Yes. Mm.
Sasa tunaona kwamba tuende moja kwa moja tuangalie ile silaha ya sita. Silaha ya sita tunaipata huku kwenye mstari wa 18. Huu mstari wa 18 unasemaje?
Yes.
Tusome neno. Anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Huo ni mstari wa 18. Tunaona kwamba kusali katika Roho ni kufanyaje?
Yes.
Tusome Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 14 mpaka wa 15. Anasema, anapoomba kwa lugha roho yangu huomba. Watu wengi leo hii hawaneni kwa lugha, hawajui umuhimu wa kunena kwa lugha.
Yes.
Lazima uone umuhimu wa kunena kwa lugha, kwa sababu zile nilizokuambia mwanzo kwamba kunena kwa lugha kuna faida, kwa sababu nguvu za giza hazina uwezo wa kusikia hiyo lugha.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Kwa hiyo mipango utakayokuwa umepanga na Mungu hakuna mtu mwingine anaweza kuijua, na ndio maana itakuvusha.
Yes.
Sasa ukipanga mipango ya kwamba unaenda kushambulia sehemu fulani, alafu siri imevuja, utapigwa.
Amen.
Ndio maana tunaona kwamba kuna jeshi na jeshi.
Mm.
Kila wakipanga kupigana, habari zinavuja, wanapigwa.
Yes.
Kila wakipanga kupigana, habari zinavuja, wanapigwa. Wakaamua kufanya nini? Siku moja wakaamua kuweka idara zote za jeshi, wakaweka watu wa kabila hili. Mipango ikapangwa kwa lugha.
Yes.
Jeshi leo tutaenda kushambulia sehemu fulani, tumepanga kwa Kichaga wote.
Yes.
Kwa maana wewe ambaye umekaa katikati yetu kwa ajili ya kusikiliza mipango tunayoipanga siku hiyo, kwa sababu tumetumia lugha hauwezi kuelewa, na mwisho wa siku tunaenda kupiga.
Yes.
Sasa lazima Mkristo uwe na mbinu za kupanga mikakati yako ya maombi, kwa sababu shetani, Mungu yuko karibu na sisi sana, lakini shetani naye yuko karibu na sisi.
Yes. Mm.
Kwa hiyo unavyopanga mikakati yako kwamba wiki hii nitaomba na kufunga siku 21, shetani naye anafahamu kwamba utafunga siku 21, anaanza kukupiga.
Yes.
Sasa usipoomba mawasiliano ya wewe na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, mkanena kwa lugha, mipango yako itakuwa iko hadharani na shetani anaendelea kukushambulia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, na kuomba uombe kujazwa Roho Mtakatifu.
Mm. Amen.
Na huwezi kujazwa Roho Mtakatifu kama bado una makando makando, una vitu ambavyo havieleweki, una njia ambazo hazimpendezi Mungu.
Yes. Mm. Yes.
Kuishi maisha ya utakatifu, kujazwa Roho Mtakatifu inakuwa ni ngumu.
Yes. Mm.
Angalia njia zako, badilika, ujazwe Roho Mtakatifu. Anza kunena lugha na Mungu ili mbinu zako zote za maombi yako na mipango yako isiweze kushambuliwa.
Yes. Mm. Amen.
Ukisoma kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26 mpaka wa 27, anasema sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho hutuombea kwa Mungu. Ambavyo Roho hutuombea wakati gani? Roho Mtakatifu hutuombea wakati tunaponena kwa lugha mpya.
Yes.
Ndio pale Roho Mtakatifu huwa anaingilia kati, anatuombea kwa lugha ambayo Mungu anaipata kwa wepesi, anaona huyu ni mtu wangu.
Yes.
Sasa tunaona kwamba pia Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 anasema Roho anajua yote, hata mafunzo ya Mungu. Hivyo anavyotuombea, anatuombea kama Mungu anavyotaka na sio kama sisi tunavyotaka. Mara nyingi tunaomba kwa akili, tunaomba kama tunavyotaka sisi, si kama Mungu anavyotaka.
Yes. Yes. Mm.
Kwa hiyo unapokuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu atakuombea kama Mungu anavyotaka, ni rahisi wewe kupokea hicho unachokuomba.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kunena kwa lugha, tunaona kwamba kitabu cha Marko 16:17, hii ni lugha ya kuwasiliana na Mungu na sio watu. Hata ukisoma Wakorinto wa kwanza 14:2, hii ni lugha sio ya Kiswahili wala Kiingereza wala Kifaransa wala Kijerumani wala Kinyakyusa wala Kichaga.
Mm.
Hii ni lugha ambayo ni ya Roho Mtakatifu ya mawasiliano ya Mungu na Mungu, ambayo aliiweka mwenyewe kwa kusudi lake kabisa.
Yes.
Sasa tuitafute sana mimi na wewe hiyo lugha ili iwe rahisi kupanga mambo yetu na kutekelezewa na Mungu. Kunena kwa lugha ya aina Ya karama. Ukisoma pia Wakorinto wa kwanza 12:10. Usichoke kuandika hii mistari, inaweza kuwa ni mingi lakini itakusaidia.
Yes.
Hii ndio ukisoma hiyo Wakorinto wa kwanza 12:10. Hii ndio itakayotokea siku ile ya iliyotokea siku ile ya Pentekoste. Kwenye kitabu cha Matendo 2 sura ya Matendo 2 mstari wa 5 mpaka 12. Aina hii ya pili ya kunena kwa lugha, maandiko yanasema si bali ni kwa waamini. Hii ukiisoma kwenye Wakorinto wa kwanza 14:22.
Yes. Mm.
Aina ya kwanza ya kunena kwa lugha, yaani lugha mpya, ni ishara kwa waaminio kumtambulisha kuwa amejazwa Roho Mtakatifu.
Yes.
Ukisoma Matendo 10 mstari wa 44, 42, 46.
Yes.
Na pia ni lugha ambayo huwasiliana na Baba yao wa mbinguni bila yoyote kusikia, na pia ni lugha ya kuwasaidia kujenga nafsi zao.
Yes.
Kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha ni rahisi sana. Yesu anasema ni kuona kiu tu. Yaani ukiwa na hiyo kiu tu basi. Ukisoma ile kitabu cha Yohana 7:47 mpaka 49 na kuomba tu. Kwanza uwe na kiu.
Yes.
Kama huna kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu, huwezi kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa tukiangalia katika mistari iliyobaki hapa, mstari wa 19 na wa 20 tutaisoma kwa pamoja. Neno linasema, pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbuliwa kinywa changu ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Huyu ni Paulo anaomba na yeye kuombewa ili ahubiri ile Injili ya kweli. Watu wengi hatupendi kuomba watu watuombee. Hasa unapokuwa ni mtumishi au ni mtu ambaye unajua neno, unajua kusoma Biblia, unajiona umekamilika.
Yes.
Wakati mwingine tuwe tunaomba tuombewe na watu wengine ili tupate usahihi wa kuihubiri Injili katika roho na kweli, ili tutiwe nguvu katika kazi ya Mungu.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Huwezi kufanya kazi peke yako.
Yes. Yes.
Sasa hivi tuliibuka kwamba kuna tabia fulani kwamba kama wewe una kanisa mtaa fulani, basi huhitaji mtu mwingine awe na kanisa mtaa huo.
Yes.
Na unaingia kabisa roho ya kuumia kabisa. Kwa nini usimtembelee mkazungumza?
Mm.
Kama wote mnazungumza habari za Yesu, ni neema imeingia katika huo mtaa kwamba watu sasa wengi wataokoka.
Yes.
Kwa sababu lengo la kuhubiri ni nini? Na shida yetu ni kuwaleta watu wengi kwa Yesu.
Yes. Mm.
Sasa kama anatokea mwingine naye anawaleta watu kwa Yesu, si tunafurahi?
Yes.
Kwa sababu wale walikuwa waingie huku 10, wanaingia na wengine 10 kule.
Mm.
Tusiangalie mwilini sana, tunaenda tukiangalia sadaka zinatufanya kwamba hutamani hata kanisa lingine liwe karibu, ili sadaka za hapa uzipate wewe mwenyewe.
Yes. Mm.
Kumbuka watu wanamtolea Mungu.
Yes.
Sasa hapo ndo inatuletea mpaka chuki ya kwamba huoni umuhimu wa kuombewa na mtu mwingine, kwa sababu wewe umekamilika.
Yes.
Lakini kama mtumishi unatumika, unahitaji kuwa na watu wanaokuombea ili ujazwe, ili uendelee kufanya hiyo kazi ya Mungu.
Yes. Mm.
Mimi binafsi, ndugu msikilizaji unanisikia, naomba uniombee sana.
Yes. Amen.
Niombee nifanye kazi ya Mungu kwa usahihi.
Amen.
Niombee nijazwe Roho Mtakatifu zaidi na zaidi.
Amen.
Niombee niweze kuhubiri injili ya kweli.
Amen.
Sasa huu mstari wa 20 anasema, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi. Hapa yuko gerezani, yuko yeye anawatia moyo watu muombee kule gerezani alipo.
Yes.
Hebu niambie, huyu mtu ana imani pamoja na kuwa kwenye minyororo. Sasa hata kama wewe unapitia kwenye madhaifu yoyote au unapitia majaribu yoyote ambayo ni minyororo yako wengine, na wewe kukumbusha watu wa Mungu katika usahihi.
Mm.
Walioko madhabahuni wapakwa mafuta, tuombe, tusiwaone kama wao hawahitaji maombi. Sisi mara nyingi tumekuwa tunafunga safari kwenda kwa mchungaji kuomba maombi. Tunafunga safari kwenda kwa askofu kuomba maombi.
Yes. Amen.
Tunafunga safari kwenda kwa wainjilisti na watumishi wa Mungu wa pande zote kuomba maombi.
Yes.
Je, tunakumbuka kuwaombea ili wao waendelee kufanya kazi ya Mungu katika usahihi?
Mm. Yes.
Wanahitaji maombi hao watu.
Yes.
Hebu kumbuka kumwombea mtumishi wako.
Amen.
Hebu kumbuka wewe uliko na madhabahu yako. Hebu hata sasa hivi ingia kwenye maombi, umuombee huyo mtumishi wako ambaye kila ukipataga changamoto unaenda kumwombea. Naomba tumsihi Mungu tufanye hivi na hii na hii.
Yes.
Anafanya kwa moyo. Wakati mwingine wanafunga.
Mm. Yes.
Hili litukumbushe sana. Pamoja na kuwa na hizi silaha zote, basi tusizitumie wenyewe.
Yes. Yes.
Tutumie pamoja na kuombea wengine. Lakini ombea familia yako, ombea kazi yako, ombea watoto wako, wafundishe nao kuombea wengine.
Mm. Amen. Yes. Yes. Amen.
Huo ni upendo wao wateule wa Mungu.
Amen. Amen. Yes.
Niseme tu moja kwa moja kwamba leo tumejifunza neno la Mungu lenye mada inayosema silaha sita za Mkristo. Na tumekuwa na mambo mawili ya kutembea nayo.
Yes.
Jambo la kwanza lilikuwa linasema mambo manne muhimu ambayo lilitoka mstari wa 10 mpaka wa 13.
Yes.
Lakini tulikuwa na jambo la pili ambalo lilikuwa linasema silaha sita za Mkristo.
Mm.
Tulisisitiza sana juu ya mambo ya manne ya muhimu kabla ya kwenda vitani, ambao ni ile kuchukua silaha ambazo ni maombi, kujivisha zile ngao, zile dirii na zile helmet.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes.
Lazima uwe navyo ili iweze kukusaidia katika vita.
Yes. Amen.
Lakini tunaona kwamba tulisisitiza pia kuhusu kuvaa silaha zote unapoenda vitani.
Yes.
Sasa labda nikuulize changamoto. Je, wewe ni askari halisi wa jeshi la Bwana?
Mm.
Na je, unavaaga silaha zako? Au hilo swala umewachia tu wanajeshi wa duniani?
Yes. Mm.
Jitambue wewe Mkristo kwamba wewe ni askari wa Mungu.
Yes. Mm.
Wewe ni askari wa jeshi. Ndio maana hata katika serikali wanatambua nafasi ya mchungaji.
Yes.
Mchungaji ana uwezo wa kumweka mtu ndani masaa 24 na akatoa amri ya kwamba asitoke mpaka nije.
Yes.
Sijui wachungaji wengi wanafahamu, lakini wengine nafikiri wanaweza kuwa hawafahamu.
Mm.
Wana haki yao katika serikali na ipo kabisa kwenye kifungu.
Yes.
Sasa unatakiwa ujitambue kwamba wewe ni askari wa jeshi la mbinguni. Kwa hiyo sehemu yoyote usikatize tu bila silaha.
Yes. Mm.
Tumtangaze sana Yesu, tukeshe, tuombe na tuvae silaha zote kuanzia leo.
Yes. Yes.
Na tuanze kutamani kujazwa Roho Mtakatifu ili tunene kwa lugha, tuwe na mawasiliano ambayo adui hawezi kuyasikia, ili sisi tuweze kushinda hii vita.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende mbele za Mungu tukamshukuru.
Amen.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Asante Roho Mtakatifu, maana umetufundisha kuhusu silaha sita za Mkristo. Asante maana tumejua dirii ni nini, tumejua ngao, tumejua chepeo. Mungu tusaidie ili tuweze kujazwa Roho Mtakatifu, lakini tuwe na nia hiyo ya kujazwa Roho Mtakatifu. Tutamani ndani ya mioyo yetu kunena kwa lugha, lugha ambayo ni ya siri ya sisi na Mungu tu, ili Mungu wa rehema ukashughulike na haja zetu bila shetani wala mwovu kuelewa habari ya mawasiliano yetu sisi na wewe Mungu, ili tukapate kufanikisha katika maisha haya tunayoyaendea. Bwana Yesu, umesema kwamba atakayeshinda ndiye atakayevishwa taji. Sisi tutashindaje? Mungu wa rehema, tusaidie kuzishika hizi silaha ili tumpige mwovu, ili tuweze kushinda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba kwa ajili ya wasikilizaji wote ambao wanasikiliza neno hili, ambao watakaosikiliza baadaye, wakapate kuvaa hizi silaha sita, ili Mungu wa rehema wasiweze kuendelea kushambuliwa na shetani. Hizi ni silaha za muhimu sana. Roho Mtakatifu tusaidie, neno lako la uzima lidondoke katika udongo ulio mzuri kwenye mioyo yetu, ukakuzalie matunda. Tazama Bwana, bila silaha katika maofisi, katika majumba, katika taasisi, katika serikali, katika nchi, katika rasilimali, hatuwezi kushinda Bwana Yesu bila silaha hizi za Mkristo. Tunaomba Mungu wa rehema utusaidie, ili na wengine wakapate kuzijua na wengine wakapate kuzizingatia, ili Mungu wa mbinguni tukapate kushinda. Asante Roho Mtakatifu, tunatamani uwe nasi kila hatua, tunatamani kujua kunena kwa hiyo lugha, ili Mungu wa rehema maombi yetu yawe ni siri yetu sisi kuomba. Shetani anasikia mipango yetu na kwa tukilalamika.